Tutaendelea kesho kama tulivyopanga. Wanachadema wote mjitokeze mahakamani kwa ajili ya kuja kusikiliza kesi ya kiongozi wetu. Mahakamani, hospitali, magereza ni sehemu ambazo hata wale mnaosoma Biblia, neno la Mungu linatusisitiza kwamba walioko magereza, wagonjwa na walioko mahakamani tuwatembelee. Neno la Mungu linasema hivyo. Hatuwezi kuzuiliwa wala na serikali yake kwenda kumuona kiongozi wetu kwa sababu hakuna sheria inayompa mamlaka hayo. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hilo niliona nianze nalo mapema kabisa. Sasa kwenye hilo nimeambiwa kwamba wana mpango wa kutomleta mahakamani, kwamba kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao. Sasa kesi ya jinai, ukisoma sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 186 kina, unapozungumzia mahakama ya wazi, ni mahakama ambayo mtu yoyote, wewe na mimi na mwingine na mwingine, anapaswa kwenda kushuhudia kesi ikiendelea. Hawa wanasheria wanasema haki haipaswi kutendeka tu, inapaswa kuonekana inatendeka. Yaani wewe na mimi tuone na tuseme hii haki kweli imefanya nini? Imetendeka. Sasa unaposema kwamba kesi isikilizwe, of course naelewa kuna kanuni. Hizi kanuni zilitungwa wakati wa COVID ili kurahisisha watu waliokuwa magereza wanapopelekwa mahakamani kesi zao ziendelee kusikilizwa. Lakini kesi hizi unaposema watu kwamba njia ya mtandao ni njia inatumika kama mahakama ya wazi, na hii ni challenge kwa jaji mkuu. Wewe mtu wa mahakama ndio unakuwa na linki, wewe ndio unaamua umtumie nani, nani usimtumie, na unapompa mtu linki wewe ndio utamruhusu kuingia hapo, kama hutaki hata ingia. Hiyo haiwezi kuwa mahakama ya wazi. Tunataka kesi ya kiongozi wetu iende kwenye mahakama ya wazi, dunia ishuhudie, Watanzania washuhudie, kwa sababu kesi ya uhaini ni kesi kubwa, hukumu yake ni kunyonga mtu. Hamwezi kumfanyia Lissu kesi ya uhaini kwa njia za sirisiri za uficho, alafu mumhukumu mnavyotaka. Hatutakubali hayo mambo. Tunaelewana vizuri wanachadema? Kwa hiyo kesho tutaenda mahakamani, bado tunajadiliana, na mimi nahisi Lissu ni mwanasheria, kule sijapata nafasi ya kuzungumza naye, ningewaambia alichosema, lakini ninavyomuelewa Lissu sio mtu wa kubendi hivyo wanavyofikiria kwamba watamtikisa tikisa abendi au aogope. Lissu yuko determined na prepared kupambana. Sasa kwa kesho utaratibu ni ule ule, tutakwenda mahakamani bila kufanya fujo, na wale wote ambao walichukuliwa wakapigwa wakaumizwa wakavunjwa miguu tutawabeba, tutaenda nao mahakamani pia. Muliro tutakuwepo mahakamani, hatutafanya fujo, tutaenda kwa njia ya amani. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nianze na hili kabla ya kuzungumza mambo mengine matatu, ili mniruhusu niende kwenye mipango mingine. Cha kwanza, cha pili, chama chetu hakitayumba kwa sababu Lissu hayupo au kwa sababu mtu mwingine yoyote hayupo. Hiki chama kimeshakuwa kikubwa mno, kimekuwa taasisi, kitaendeshwa hata mimi nisipokuwepo, hata yeye asipokuwepo, kwa sababu chama hiki ni tumaini la Watanzania. Tumekwenda kwenye uchaguzi, mmesikia wenzetu wameeleza hapa. Hii ni experience ya nchi nzima. Kila mtu anajua barabara za Ukonga zilivyo. Yaani hapa ndio mjini hapa, yani tuko kwenye uso wa nchi. Mnajua maisha mnayoishi.
Mnajua nyumba mnazolala, mnajua barabara mnazotumia. Kuna maeneo mvua hizi watu hawezi kwenda nyumbani huko Dar es Salaam. Fikiria ukienda Newala, fikiria ukienda Tandahimba, fikiria ukienda Rulindi, fikiria ukienda Tarime, hali itakuwaje? Mtu anatoka hapa kwenda Posta anatumia masaa 4 5 kila siku. Mtu analala nyumbani kwake akiwa anafanya kazi Posta, anatokea huku, anaamka saa 10, anarudi saa 5, anaamka saa 10 na inaonekana ni kitu cha kawaida. Mungu ndiye ametuumba tuishi hivyo. Watu wanaoishi Bunju ndivyo hivyo, watu wanaoishi Tegeta ndivyo hivyo, hakuna mwenye unafuu. Unakwenda mji kama Delhi, India. Nchi hii tuna population hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina watu milioni 5. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Delhi. Delhi ina square kilomita 40. Ina wakazi milioni 34. Tanzania kwa ujumla tuko milioni 63. Delhi ina watu milioni 34. Yaani watu wanaoishi jiji la Delhi, India, ni nusu ya watu walioko Tanzania. Hakuna siku utakuta mtu amekwama, foleni imezuia, hakuna. Hakuna. Kuna metro zinatembea, treni za umeme zingine zinapita chini, zingine juu, zingine. Watu mnazungumza kuhusu uchaguzi umeibiwa. Hebu fikiria hivi, kwa sababu mimi, unajua mambo ya nchi bora usiyajue, kwa sababu unaweza ukawa na amani kidogo. Ukiyajua yanaumiza. We are living kwenye nchi ambayo mbunge anasimama bungeni anasema kwa takwimu. Mimi simpendi Mrisho Gambo, kila mtu anajua, kwa sababu ni miongoni mwa watu waliojenga impunity tunayopitia. Na wazungu wanasema what goes around comes around. Kwa hiyo Mrisho Gambo anakula chloroquine ambayo alikuwa anawalisha wengine, sasa analia. Kwenye hilo mimi sina tatizo. Waumizane kadri wanavyoweza, hata yeye akiumizwa, mimi I want, kama binadamu nitaumia tu. Lakini hebu fikiria kwamba mbunge anasimama bungeni, kuna kinga, kuna sheria inaitwa kinga na maadili, sio kinga na madaraka ya bunge. Inasema mbunge kwa kitu anachokisema bungeni hata hojiwa na mahakama au na chombo chochote, kwa sababu ya protection, ili waweze kusema ukweli. Mbunge amesema kuna watu wameiba hivi na hivi na hivi, ametishwa, akaenda akaomba msamaha. Jana tena yuko kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa sijui na nini, mkuu wa mkoa anamwambia simama. Kama ni toto la darasa la kwanza limesimama, analiambia haya kaa, linakaa. Nikaangalia nikasema huyu hata kwa mke wake anarudije? Kwa sababu mimi mwakilishi wa wananchi nimezungumza kitu, alafu wewe unataka kunidhalilisha mbele za watu. Jaribu kwingine, haki ya Mungu kingewaka pale. Haya mambo siyasemi hapa. Kuna mkuu wa mkoa fulani mimi alitaka kunifanyia ujinga huo nikiwa mbunge pale Nyamongo, anajua, anajijua, nikisema hivi atajijua. Nikamwambia kafanyie mke wako huo ujinga mbele za watu. Na hata Magufuli nyewe mnakumbuka alitaka kunidhalilisha hivyo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi nimechaguliwa na wananchi, unisikilize. Kama hutaki kunisikiliza nitakaa kimya, lakini huwezi kuniharasi. Mimi nazungumza unaniingilia. Kwa nini? Kwa sababu una watu nyuma yako. Wewe ni mbunge, ni mwakilishi wa watu, kama kweli umechaguliwa. Sasa mkuu wa mkoa anakuja anakuintimidate, sio anakufanya nini? Kama anataka heshima, mpeane heshima. Kama hataki heshima, kama noma na hawezi kunifanyia vile. Lakini hoja iko hivi, tuna taifa la aina gani wanaweza kutisha mtu anayesema ukweli mpaka mtu akafuta ukweli? Kwamba unaweza kusema uongo na ukasema ukaiba na ukaget away, na mtu anayekupigia kelele kwamba unaiba akashughulikiwa, wewe muovu ukalindwa. Katika mazingira kama haya, ndugu zangu wa Ukonga, Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no election.